Kimemsibu, nimeshindwa kuvumilia, moyo umepatwa na ghadhabu. Kama tatizo fedha, rushwa ningekutolea, ama ningeweza dhamana ningekuwekea, lakini imeshindikana chini ya jua. Kama usingizi mauti amekuchukua, alaumiwi Maulana, ye amekupenda sana, kapumzike salama, kesho taonana tena. Hakikwepeki kifo mama, nami ni siku ipo tutaonana. Kifo hakina mwiko wala ujamaa, na sote tutakwenda kwa Maulana. Kiza kimetanda, mwanga mshumaa, huzuni imetawala, furaha imesinyaa. Nalia kutoka moyoni, kukona tena natamani, na kuchomea na ubani, bora kulaze peponi. Nalia kutoka moyoni, kukona tena natamani, na kuchomea na ubani, bora kulaze peponi.
Ndo ameshalala huyo, amki hata mumshikie bunduki, hatokaa hatofaa, ila roho yake itapaa. Ndo maandiko anavyosema, maana wezi tena kwema, japo ametwacha mapema da. Sasa amkeni, mwageni, mumpe heshima za mwisho, maana hamtomona tena. Na pia pate fundisho, iki ni kifo sio sinema. Aliyezaliwa na mwanamke siku zake zinahesabika. Sasa basi sote tuinuke, tujiandae kwenda kumzika. Kashaingizwa kwenye mwandani, nasi tushochomo bani, basi turudini nyumbani, huku tukitafakari baadaye atafuata nani? Labda wewe. Basi swali usingoje uswaliwe na watu, kaburini utakuwa mwenyewe ukiongoja malaika wa wafu. Nanyi mnaoshika chepe kumfukia mwenzenu, ipo siku nanyi mtafikiwa itapokata pumzi yenu. Sasa msisite, msiogope, mkacha kumzika mwamba mkachimba mbinguni ya wengine kope. Sasa iweje unavimba unadharau wenzako kwa jeuri ya madaraka?